Live Sunday service.
Welcome to Christian Foundation Fellowship at Jikazi, Laikipia County, Kenya.
Na wale wanatawala kwenye huu ulimwengu wa giza. Kwa hivyo lazima tudumu katika kuomba. Tusipodumu katika kuomba, itakuwa kama vile ambavyo ilikuwa wakati Waisraeli walikuwa wanapigana na Waamaleki. Musa akiweka mikono chini, ilikuwa inaendaje? Waisraeli walikuwa wanashindwa. Waisraeli walikuwa wanakaliwa. Hata mimi nataka niwaambie kwamba tukiweka mikono chini, tukilegea, tutasukumwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani usilegee. Unajua wakati ambao tuko unaweza sikia tu ulegevu. Unaweza sikia tu ulegevu. Na hata wakati kama huu ninaongea hii neno ambalo ni msaada sana kwa kanisa, unaweza patwa na shughuli tu uondoke kwa kanisa. Uende, uende. Maana shetani hataki usikie hii neno. Praise the name of the Lord. Lakini washeni niwaambie, tusipodumu katika kuomba, shetani amepangia kanisa mabaya. Praise the name of the Lord. Munaelewa Kiswahili? Munaelewa Kiswahili kabisa? Hata hawa wazee wako hapa mbele mnaelewa Kiswahili yote? Hata Sherehe unaelewa Kiswahili yote? Tusipodumu katika kuomba, shetani atavamia kanisa. Na washeni niwaambie, maombi ya Wakristo inaweza pakua kazi na mipango ya shetani. Na ndio neno linasema mahali pengine, ukisoma ile book of 1 John chapter 3 and verses 8. 1 John 3:8. Bible inasema ya kwamba kwa sababu hii Kristo alidhihirishwa ili akaiharibu kazi ya shetani. Wakati tunafanya kazi hapa kanisani, naye shetani huwa anapanga kazi yake. Kuna kazi yake anapanga, na kazi ya shetani ni kupiga kazi inayofanywa na watumishi wa Mungu. Kazi ya shetani ni kupiga kazi inayofanywa na kanisa. Kazi ya shetani ambayo huwa anapanga ni ya kulipiga kanisa. Na kwa hivyo ni lazima wale ambao wako ndani ya kanisa wadumu sana katika nini? Katika kuomba. Wadumu sana katika kuomba. Na hata neno linasema ya kwamba sana, limeongeza sana, sio kuomba tu, kudumu sana katika kuomba. Na Paulo akaongeza mstari wa 3 akasema ya kwamba na sisi pia mtuombee Mungu, mtuombee Mungu atufungulie mlango. Praise the name of the Lord. Na ndio nimewaambia tuombee watumishi wa Mungu, tuombee wale wote ambao wameshikilia kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana wakimalizwa hakuna kanisa, wakipigwa hakuna kanisa. Kwa hiyo kanisa ambalo lilikuwa la siku hizo, walikuwa watu ambao walikuwa wamejisikia sana. Biblia inasema ya kwamba wakati Petro aliwekwa gerezani, nao kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Na Bible inaendelea kusema huo mstari wa 6, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wa mlango wakailinda gereza. Kwa hivyo Herode alikuwa amepanga awatolee Wayahudi Petro ili wamuue kama vile ambavyo walimuua Yakobo. Na mkiona mtumishi mmoja amemalizwa, mjue ya kwamba shetani tusipoomba atamaliza huyo next. Mkiona mtumishi mmoja ameshambuliwa, tusipoomba, mjue ya kwamba Huyo mwingine next atachaguliwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Herode alikuwa anataka kumtoa usiku huo, na alikuwa amefungwa. Petro alikuwa amefungwa na minyororo katika gereza, na alikuwa amewekwa katikati ya askari. Bible inasema mstari wa 7 in the book of Acts chapter 12 and verse 7. Tuangalie mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu nao, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Praise the name of the Lord. Maombi ya Wakristo, maombi ya kanisa huwa inaashiria malaika. Wakati kanisa ilikuwa inaomba, malaika wa Bwana wakaashiriwa kutoka mbinguni, wakaja mpaka mahali Petro alikuwa, kama vile ambavyo tumesoma mstari wa 7. Tumesoma mstari wa 7. Wakamwamsha wakisema, ondoka upesi. Na Bible inasema minyororo ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge. Mstari wa 8, kavaa viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuata. Hiyo kazi yote ilikuwa inafanyika kwa sababu ya hawa watu ambao wameandikwa mstari wa 5 ya kwamba walikuwa wanaomba kwa juhudi. Praise the name of the Lord. Ũkĩhoya na kĩo maũndũ marĩa mangĩkĩka nĩ manene mũno kanitha-inĩ. Tukiomba kwa bidii hatuwezi sukumwa. Praise the name of the Lord. Na shetani hatuwezi. Mstari wa 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwamsha. Si unaona vile milango inafungua yenyewe kwa sababu ya milango ya kanisa. Kanisa ikijijua, maombi ya kanisa yako na nguvu sana. Kanitha ũkĩmenya ũhoe mahoya ma kanitha me hinya mũno. Ndio ilifanya malaika aingie kwa gereza, wakati watu wengine hawakuwa wanafikiria ya kwamba Petro anaweza toka huko, lakini akaingia kwa gereza akamtoa Petro, minyororo ikaanguka, milango ikajifungua, milango ya gereza, na ilikuwa milango ilikuwa imefungwa sana. Mimi nakuonyesha nguvu za maombi ya kanisa, nguvu ya maombi ya Wakristo wakijijua. Kanisa, tuombe kwa juhudi, tuombe kwa bidii, maana usipoomba utaongea. Praise the name of the Lord. Waga kuhoya nĩ ũkũnyitanĩra na thũ, na nĩ mahĩtia mũno kũnyitanĩra na thũ cia kanitha, nĩ mahĩtia mũno kũnyitanĩra na thũ cia Ngai. Biblia inasema mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Atĩ nĩ kũmenya Ngai nĩatũmĩte mũraika wake akanduta moko-inĩ ma Herode na akanduta maũndũ marĩa Ayahudi marerĩgagĩrĩra gwĩkwo rĩ, nĩ kũmenya Ngai nĩahonoketie kuma kũrĩ o. Praise the name of the Lord. Nimejua ya kwamba Mungu ametuma malaika wake, amenitoa mikononi mwa Herode na yale yote ambayo Wayahudi walikuwa wanatazamia yanitendekee, ameiharibu. Praise the name of the Lord. Kanisa tukiomba, mipango yote ya Herode haitatimia. Kanisa tukiomba, yale ambayo maadui wanatazamia yatendekee kanisa haitatendeka katika Na hiyo itafanyika kwa sababu ya maombi ya wale watu wa Kristo ambao wanajijua. Kanisa ikiomba ni lazima Mungu atumane. Na malaika mmoja wa Mungu ako na nguvu sana. Na malaika niliwafundisha hapa nilipokuwa ninawafundisha juu ya wafalme wa Yuda, alitumwa, na alipotumwa akawaua watu 500,000, nusu milioni. Hata sijui alitumia dakika ngapi, lakini watu nusu milioni akawamaliza, akawaua wote. Praise the name of the Lord. Malaika wa Mungu wako na nguvu sana, na tukiomba Mungu huwa anatuma malaika wake kutupigania. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa tuombe na bidii. Kwa hivyo Petro akasema ya kwamba ndĩkũmenya rĩu Ngai nĩatũmĩte mũraika wake ahonokie kũrĩ Herode na ahonokie kũrĩ maũndũ marĩa Ayahudi maratanyĩte kuona. Naomba Mungu akuondoe mkononi mwa Herode na kwa yale maadui wako wametazamia kuona juu yako katika jina la Yesu. Unajua kuna mambo maadui kuwa wanatazamia waone, meragĩrĩra kuona. Walikuwa wanatazamia ya kwamba kama vile ambavyo Yakobo aliuawa, hata huyu kesho hatakuweko. Kesho tutakuwa mazishi yake siku ya kesho. Hayo ndio Wayahudi walikuwa wanatazamia kuona, lakini Mungu akamtumania Petro kwa sababu ya maombi ya kanisa ambayo imeandikwa ile book of Acts chapter 12 and verses 5. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maombi yako yako na nguvu, hata ukiomba dakika 5 yako na nguvu. Na shetani akikuzuilia kuomba, amekufunga mkono. Mimi nasuka vile watu hawapendi maombi. Hata nilikuwa ninafikiria saa ya leo, isipokuwa ni vile nimefikiria jambo lingine niongee neno. Nilikuwa nimekusudia tuombe maombi mfululizo, nisihubiri. Hii roho ya tukiingia kwa maombi, tukiambia watu waombe, unafungua macho hivi unaona wengine walimaliza kitabu. Wengine walimaliza, wamemaliza. Hebu uliza jirani, wewe unaenda dakika ngapi maombi? Ukitua kuhoya ũthiaga ndagĩka cigana? Mũrie na Gĩkũyũ. Ũkĩthiĩ ũhoete biũ, mũrie ũhoete biũ ũkĩthiĩ ndagĩka cigana? Ũtahorete. Ciarĩkũ? We ndũrĩ na wakũria. Ndũrĩria athuri acio mangĩthiĩ ndagĩka cigana? Mathiĩte biũ, wakienda kabisa. Praise the name of the Lord. Mimi naomba tukiambiwa tuombe, yule ambaye anatuambia tuombe akiwa hapa kwa madhabahu afanye kazi ya kuwazima watu. Akiaria andũ maremire gwĩka atĩa? Gũkiĩka. No ti ũhorithagia andũ ũgakora magamba acoka makainamũka magakũrora. Praise the name of the Lord. Hiyo ni vibaya sana. Kama unaomba hivyo umewezwa sana. Umewezwa sana. Maana unafaa, maana ile maombi kidogo sana Yesu alisema watu waombe ni wanao. Wanao. Na ndio aliuliza wanafunzi, hamwezi kesha na mimi hata isali moja, wanawa. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie no ũthiĩ rĩmwe. Unaweza enda wanawa bila kunyamaza. Unaomba, na ndio tunasukumia watu wajiachilie kwa roho, wajazwe na roho. Hii maneno ikiisha unakoroga dini. Ukaria na njoku mamba ciugo ciathira tondũ ciugo nĩ ithiraga. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Na hii ni kanisa ya kiroho. Na kanisa ya kiroho ni kusema watu ni lazima wajifundishe kuomba. Ni lazima wajifundishe kuomba. Maombi ni ya muhimu sana. Na ndio wanafunzi walisema ya kwamba tufundishe kuomba. Walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Maana watu kama hawajui kuomba watakaliwa sana na maadui, sio kuombewa. Na ndio maana mimi siwaombei sana. Mimi huwa nataka mjifundishe kuomba. Unajifundisha kuomba, tunafanya kazi nzito ya kukuzima. Unajiachilia kwa roho kabisa. Praise the name of the Lord. Naangalia watu ninawahurumia. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kanisa lilikuwa linaomba kwa bidii, na malaika wa Bwana akafanya hilo jambo. Na Biblia inasema mstari wa 12, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Kurera hau mũraini wa 12. Toa aria mũraini wa 12, Biblia inasema ya kwamba akafika kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, kwa John Mark, kwa hivyo ile yake. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Macemanĩtie kũu nĩ kũhoya mahoya nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai, nĩ ũndũ rĩu gwĩkumĩra mbara, andũ matinyitanaga na thũ. Kukitokea vita, watu hawafai kushikana na maadui, wanafaa kujihami, wajihami, wapambane na adui. Praise the name of the Lord. Na vita vyetu huwa tunapambana na adui kupitia maombi, kwa sababu hizi siku zilikuwa za vita. Tumeona mstari wa 5, kuna watu walikuwa ya kwamba nalo kanisa likamwombea Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 12 nao tumeona ya kwamba kuna watu walikuwa wamekutana kwa John Mark na walikuwa wengi. Bible inasema ya kwamba na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye Petro alipobisha kilango cha lango, na Kiswahili kama hiyo, kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Petro amegongagonga gate, naye Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro amesimama mbele ya lango. Akamwambia, una wazimu. Mimi nauliza, hawa watu walikuwa wanaombea nini? Si walikuwa wanaombea Petro? Na sasa Roda amesema, amewaambia ya kwamba Petro amesimama kwa gate. Akamwambia, wewe muhoroki. Ulaulao. Na kuna watu huwa wanaomba, lakini hawako sure, wako na shaka kile ambacho wanaombea kitatendeka, kwa sababu si hao watu walikuwa na shaka, walikuwa wanaombea Petro afunguliwe, lakini upande mwingine wanasema ya kwamba no Ngai reke eke kwenda gwake. Kama umeshawahi omba hivyo, mkono juu. Unaomba lakini wakati mwingine shaka inakuja, unajiuliza, na itatendeka hiyo kweli? Roda ameenda kwa gate, akasikia sauti ya Petro. Alipoisikia sauti ya Petro akarudi kwa nyumba ambayo ilikuwa imejaa waombezi ya John Mark, waombezi wengi. Akawaambia, Kayoka, Petro arũgamĩte harĩa nja, Handũ ha makenũrũrũke, mamwĩrire wewe gwĩkoma wĩnacio, wewe ni mũgũrũki, wewe ni wazimu. Au Biblia haisemi hivyo, ya inasema hivi, wanasema wewe ni wazimu. Praise the name of the Lord. Na ndiye walikuwa wanaombea, na Mungu amejibu maombi, hawajaamini amejibu. Mungu atakutendea jambo ambalo hata wewe itakuwa gumu kwako kuamini. Praise the name of the Lord. Tukiomba Mungu atatutendea jambo ambalo itakuwa gumu kwetu kuamini ya kwamba limetendeka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakasema kuna wazimu. Mstari huo wa 13. Naomba hiyo mlango ndani tufungie vizuri kwa sababu ya hiyo sauti. Generator inapoguruma mlango ikifunguliwa, sauti nyingi sana huwa inaingia. Kwa hivyo naomba wale ambao mtatoka mkiingia, kwa heshima tu mtumie hii kamba kwa sababu ya sauti ya generator, lakini stima zikirudi ni sawa. Atĩ makiuga Roda nĩ kĩ? Nĩ mũgũrũki. Na makũhoya Petro ogũrũ. Biblia inasema mstari wa 15. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Hata hawaamini, bado wanasema ya kwamba noka malaika wake, labda ni malaika wake, huyo si Petro, labda ni malaika wake. Si Petro alikuwa anauawa leo. Mstari wa 16, Petro akafuliza kugonga, agĩthiĩ na mbere kũringaringa gate. Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Petro akimoya guoko akĩmera ũrĩa Ngai ekĩte, na ũrĩa Ngai amũrutire kũu thĩinĩ, na ũrĩa Ngai amũtũmĩire mũraika wake amũruta kũu thĩinĩ wa korokoro. Alafu akawaambia, enendeni muwaambie ndugu wengine yale Mungu amenitendea. Kwa hivyo tuombe tukiwa sure ya kwamba Mungu atajibu maombi yetu. Praise the name of the Lord. Omba bila shaka, uwe very sure 100% ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Ngai nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Praise the name of the Lord. Bible inasema mstari wa 18 ninapomaliza, hata kulipopambazuka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisarea, akakaa huko. Na ukisoma mstari wa kutoka 20 utaona kile kilikuwa huyu Herode ambaye alikuwa anafukuza kanisa. Na unajua alikuwa anamtafuta hata kama Petro alitolewa na malaika kwa gereza, bado Herode alikuwa anamtafuta. Sio Herode alimfungulia, hapana. Praise the name of the Lord. Ni nguvu za maombi zilimtoa Herode, zilimtoa Petro kwenye hiyo gereza, na Herode bado alikuwa anamfikia. Lakini Biblia inasema kuanzia mstari wa 20 utaona vile Herode aliuawa na malaika. Na mimi ninafikiria ya kwamba huyu malaika aliua huyu Herode ndiye yule malaika alimtoa Petro kwa jela. Praise the name of the Lord. Tuone vile Herode alikufa kuanzia mstari wa 20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni.
Wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja ilivyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakampigia kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mstari wa 23, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na shako, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Praise the name of the Lord. Ĩrocoke Herode agĩkua, ndũmwĩre ũguo, Herode akĩũragwo na kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere na kũhunjio. Herode oragirwo na kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nguvu za maombi, kwa sababu ya nguvu za maombi. Kwa hivyo tuendelee kuombea kanisa, watu wa Mungu. Tuendelee kuliombea kanisa la Mungu na tujisikie kama
Thank you for watching.